Leo nataka nikushare na wewe kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, ambacho hata na mimi nimejifunza. Unajua gari pasipo dereva halina thamani. Gari linaweza likawa na thamani, lakini halitaleta maana, kwa sababu kusudi la gari ni kuendeshwa, ni kufanya safari. Sijui unanielewa? Sasa pasipokuwa na dereva, maana gari haliwezi kufika popote. Gari haliwezi kutembea barabarani, gari haliwezi kuonekana. Unanielewa vizuri? Sasa kuna kitu cha muhimu sana nataka nishare na wewe na ambacho Mungu amenifundisha na nikasema hiki ni muhimu, na wewe ndugu naniyefuatilia hivi, wewe ukisikia hivi na wewe uweze kubadilika kwa sehemu fulani. Sikia, nataka nikwambie wewe ambaye unaniangalia hapa, kama hauna baba wa kiroho, narudia tena, kama hauna baba wa kiroho ni sawasawa na gari lililokosa dereva. Sikia, gari linaweza likawa na mafuta, gari linaweza likawa na muonekano mzuri, gari linaweza likawa ni la gharama sana, lakini halitoleta thamani au halitofika pale popote pale au halitoweza kuonekana, kwa sababu gari linapokuwa linatembea ndo watu watakuwa wanalipenda, si ndio? Lakini pia watu ndo watakuwa wanavutiwa nalo, na wengine wengi watakapoliona wataanza kufanyaje? Kufuatilia hiyo kampuni na kuweza kununua. Leo tunaona makampuni kama Toyota na mengi mengi mengi, watu wanajaribu kuyaona mabarabarani jinsi yanavyofanya kazi, na kwa sababu hiyo wengine wanavutiwa, wanaenda kununua, si ndio? Sasa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa principle ya mtu na baba wa kiroho. Ni kwamba gari pasipo dereva ni bure, hata liwe na thamani kubwa kiasi gani. Maanake gari ili liweze kuonekana mtaani, lazima apatikane dereva atakayeweza kuliendesha kwenye mtaa. Gari ili liweze kuwa na thamani, lazima awe dereva kwenye hilo gari, ili liweze kufika safari, ili ziweze kufunga safari, kwa sababu kusudi la gari ni kufanya usafirishaji. Maanake ili liweze kufanya usafirishaji, lazima liwe na dereva. Sasa ndivyo ilivyo hivyo hivyo na wewe mtu wa Mungu ambaye unaifuatilia hii video, ukikosa baba wa kiroho ni sawasawa na gari lisiokuwa na dereva. Nisikie, unawezekana ukawa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo, inawezekana ukawa na ndoto kubwa, inawezekana ukawa na very future, una future kubwa zenye ambazo zote ukieleza kwa mtu anaweza akavutiwa nazo. Lakini rafiki, nataka nikwambie, kama utakosa baba wa kiroho, I want to sure you, nataka nikuhakikishie hautofika mbali. Hata kama uwe na uwezo mkubwa, hata kama haijalishi vile ulivyo, hautofika mbali. Hautofika mbali. Ngoja tusome kisa kimoja kutoka kwenye Biblia. Ukisoma Rutu sura ya kwanza nzima, ikiwezekana soma kitabu kizima ili upate kujifunza zaidi. Lakini nataka tuende sura tu ya kwanza pale kuanzia mstari wa 13 pale na kuendelea. Inasema hii familia ya Elimeleki ambaye huyu alikuwa ni Muisraeli, kwa sababu ya njaa na vitu alivyopitia katika taifa lake alivyokuwa na njaa, akabidi akimbie, akatoka hapa akaingia taifa la Moabu pale. Alipoenda kule taifa la Moabu, vijana wake wale wakaoa, wakina Kilioni wakaoa pale wanawake pale wa Moabu ambao sio wa Israeli, sawa. Walipooa pale, mwisho siku ule mwanaume akafa, familia nzima ikafa, akabaki tu mama pale na wakwe zake wawili ambao alikuwa na watoto wawili, Elimeleki. Wakabaki wale watoto wawili, wakabaki wakwe wawili, watoto na baba wote wakafa, akabaki mama na wakwe wawili. Yule mama akamwambia mkwewe ambaye alikuwa anaitwa Rutu kwamba bwana, Rutu na Orpa, akamwambia jamani, rudini, mimi sina tena uzao, sina tena mtoto, naombeni rudini makwenu ili muendeleze maisha yenu, msinifuate tena mimi ili mkaweze tena kuolewa. Kuna kitu ambacho alikielewa, na nafikiri huu ulikuwa ni ufunuo kwa Rutu, si unanielewa? Orpa yeye akakubali, akaondoka, akarudi kwao. Lakini Rutu akasema ya kwamba hapana, hapana baba yangu na wewe, hapana mama yangu na wewe, mimi nitakwenda na wewe. Kwa nini anasema nitakwenda na wewe? Anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, ulipo utakuwa, ni kifo tu kitatutenganisha. Ni kwa nini anasema hivi? Ni kwa nini anasema hivi? Alielewa principle ya kuwa na baba wa kiroho. Alielewa kwamba Naomi anaweza kufanyika baba wa kiroho. Nataka nikwambie kitu kimoja. Baba wa kiroho sio jinsia.
Baba wa kiroho sio umri. Baba wa kiroho ni uwezo wa kufanya. Mtu akiwa na uwezo wa kuzaa vitu au wa kuwa chanzo wa jambo fulani, sawa? Kuwa chanzo wa jambo fulani. Kwa mfano taifa hili la Tanzania tuna mtu mmoja ambaye alitokea kwenye hili taifa ambaye ni baba wa hili taifa, tunamuita Baba Mwalimu Julius Nyerere Kambarage. Unanielewa vizuri? Sasa kwa nini tunamuita Julius Kambarage Nyerere ni baba wa taifa hili? Kwa sababu yeye ndo aliyekuwa muasisi wa taifa hili, yeye ndo aliyeweza kupambana na taifa hili. Kwa hiyo kwa sababu tunamuita baba sio kwa sababu ya jinsia, unanielewa? Ila kwa sababu ya nini? Ya uwezo wa kufanyika taifa hili kuwepo ni yeye. Si unanielewa? Na huyu ataenziwa siku hata siku. Ukiangalia unaweza ukawa mwanaume lakini usiwe baba wa kiroho. Usiwe baba. Si unanielewa vizuri? Unaweza ukawa mwanaume lakini usiwe baba. Sasa baba wa kiroho sio jinsia. Baba wa kiroho ni kuweza kufanyika chanzo jambo fulani kuendelea. Naomi alifanyika chanzo au chanzo cha kuendelea kwa Rutu. Sasa Rutu alipotambua umuhimu, unajua wakati wengine kuto kutambua tu umuhimu wa baba yako wa kiroho ndio maana kumekusababisha ulipo leo ulipo. Kwa sababu kama ungeutambua na kuchukua mzigo kiuhalisia iwezekanavyo juu ya baba yako wa kiroho, I want tell you, ungepata access ambayo wengine wasingeweza kupata. Nataka nikuambie, ukiangalia hata maombi ambayo alikuwa anaomba Yakobo, unaelewa? Angalia maombi yake alivyokuwa anaomba, kama alikuwa anaomba kwa ajili yake. Angalia maombi hata na Yesu alivyokuwa anaomba. Anaombaje? Anasema baba yangu. Unanielewa? Baba yangu, wanataja baba. Baba yangu ambaye ulitumika na Ibrahim, hebu fanya njia hapa. Unaona kuna njia inatokea. Nataka nikuambie, hii ni principle ya kimungu ya ubaba. Mtu akikosa baba wa kiroho, umekosa kufika kwenye hatima yako kubwa. Yaani mtu ukikosa baba wa kiroho, hata kama uwe na uwezo mkubwa kiasi gani, hauwezi kufika mbali. Leo nataka nikukumbushe ya kwamba ni muhimu kuwa na baba wa kiroho ambaye huyo atakushepu, ambaye huyo atakuombea. Unajua baba akisema jambo juu ya maisha yako, kuna upenyo mpya utapata. Baba yako wa kiroho akisema jambo, kuna mambo yaliyokuwa magumu yatapata uwepesi, yataachia kwa jina la Yesu. Unamhitaji baba wa kiroho 2024 ili ile jambo kubwa uliokuwa unaliota kila siku, lile jambo unalolitamani kulipata liweze kutokea. Rutu alitambua umuhimu wa kuwa baba kiroho. Unajua nini kilitokea kwa Rutu? Rutu alienda kuolewa kwa mtu mmoja mkubwa sana ambaye alikuwa anaitwa Boazi. Akaenda kule akaolewa, ambaye alikuwa ni tajiri sana, na hatimaye akaishia. Na pia Rutu alitajwa kama sehemu ya ukoo wa Yesu. Sasa unaiona hiyo, hakuwa Myahudi. Kwa nini anatajwa? Kwa sababu alijiambatanisha na baba. Unapojiambatanisha na baba wa kiroho, kipindi yeye ananyanyuliwa, wewe utapokea nguvu. Unanielewa? Kipindi yeye ananyanyuliwa, na wewe utapata baraka. Kipindi wewe unanyanyuliwa, kipindi baba wa kiroho anapokuwa ananyanyuliwa na Mungu, na wewe hautobaki kama ulivyo. Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu? Ni muhimu kuwa na baba wa kiroho. Wakati Eliya anapaa juu, mwanaye wa kiroho ambaye Elisha akapokea nguvu maradufu. Biblia ukisoma katika miujiza, Eliya alifanya miujiza, Elisha alifanya miujiza mara mbili ya Eliya aliyoifanya. Ni kwa sababu gani? Ni kuambatana na baba wa kiroho. Nakumbuka hata ile siku Yesu anawaambia wanafunzi, anawaambia jamani, wenzenu wote wamenikimbia hapa, wanaondoka. Je, na nyinyi mnataka kwenda? Nendeni kama mnataka kwenda. Petro akasema, twende wapi Bwana? Ah, come on. Ninapenda hili neno. Twende wapi Bwana? Hey, come on, rapo taya. Twende wapi Bwana? Wakati kwako kuna neno la uzima. I want to tell you, kama umempata baba wa kiroho na kama bado hujampata baba kiroho, basi mtafute, hakikisha unamwomba Mungu na uweze kumpata. Na ukimpata, ambatana naye. Jambo lake liwe jambo lako. Oh, come on. Nasema jambo lake liwe jambo lako. Kwa namna hiyo, sio kwamba tu utakuwa mtumwa kwake. Ngoja nikwambie. Swala la kuwa mwana kwa baba, swala la ubaba na uwana, sio habari ya utumwa. Come on. Unanielewa? Sio habari ya utumwa, ni waiali. Yaani swala la ubaba na mwana ni la hiari kati ya mtu na mtu. Na ni muhimu. Wengine wanasema tu baba yangu sijui fulani, wakati wengine labda umemuona tu kwenye mtandao, wakati wengine nani wanasema yule babangu. No, swala la baba kiroho ni swala la mazungumzo, ni kukaa na mtu ambaye unaamini huyu atakuwa babangu wa kiroho na kumwambia natamani wewe uwe baba yangu wa kiroho, na yeye akaye anajua kwamba yule ni mwanangu wa kiroho.
Kwa sababu hiyo, atakapokuona unakosea, atakwambia hapo unakosea, ili akufanye kuwa bora. Rafiki, narudia tena, unaweza kuwa na ndoto kubwa, unaweza kuwa na future kubwa, lakini kwa kumkosa baba tu wa kiroho, kuna namna mashambulizi yatakuja, yatashindwa kuzuilika. Kuna namna vita vitainuka kwenye huduma hiyo hiyo unayoifanya wewe. Kwa sababu una baba wa kiroho kusemea jambo, utaumia na utavunjika moyo. Lakini ukiwa na baba wa kiroho, I want to tell you, hata kama utapita kwenye vita kiasi gani, baba wa kiroho atakuwa pamoja na wewe, lakini ataweka mkono wake juu yako na wewe utapata kipenyo sana na kibali sana. Ndipo Rutu akapata kibali kwenye nchi ambayo ya ugeni. Kuna namna utapata kibali kwenye nchi ya ugeni kama utakuwa na baba wa kiroho. Kuna namna baraka zilizokuwa mbali sana zitakujiria ulipo kama utakubali kuwa na baba kiroho. Ni maombi yangu 2024, wewe unayofuatilia hii video, wewe ambaye unanifuatilia, uwe na baba wa kiroho. Nimebarikiwa sana kushare na wewe ujumbe huu, na nitafurahi kama nitaona komenti zako hapa chini juu ya somo hili, namna gani imekugusa, na usisahau kusoma hiyo Rutu 1:13 na kuendelea. Itakuwa ni baraka sana na Mungu akubariki. Kumbuka ninaitwa Apostle Ezra Julius Sichone. Nifuatilie kwenye mitandao yangu ya Facebook, nifuatilie kwenye mitandao yangu ya Instagram na YouTube. Itakuwa baraka, na WhatsApp kwa namba za simu hapo. Lakini unaweza kutuchangia, unaweza kutuma sadaka yako kama kweli umebarikiwa, basi tuma sadaka yako kwenye namba hizo ambazo zinapita hapo chini, na Mungu akubariki sana. Natamani kupokea ushuhuda kutoka kwako. Karibu.